Yule Clement Sanga.
Clement.
Naam, sasa ile mfano.
Hundi ile shilingi milioni 50, hiyo ni hundi ya mfano. Huwezi ukaleta hundi au taslimu hapa, pengine unazengea zengea. Naam, ni zawadi hiyo ya pesa taslimu ambayo inakwenda Yanga, wanaongezea pale kwenye kibubu baada ya zile milioni 81 za ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, wanaongeza pale 131.
Naam,
Unaweza ukasema kwa ufasaha kwamba wanaoga noti.
sasa yule mwali ndo anakabidhiwa kwa nahodha Nadir Haroub Ali. Wanapeana mikono na mgeni rasmi Jamali Emily Malinzi. Mwali
Mabingwa wa Tanzania wa kombe la shirikisho msimu wa 2015 2016, Yanga. Hongera sana Yanga.
Ya inarejea mwaka 1993 ya marehemu Pepe Kalle alipowatungia wimbo mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati na mabingwa wa Tanzania. Ni mwaka miongoni mwa miaka ambayo Yanga walipata mafanikio makubwa ya.
Yanga Afrika ya mataifa. Huyu anaitwa Kabasele Yampanya.
Naam, wanaendelea kuligombania lile kombe. Ni furaha, ni kombe lenyewe pia linatamanisha.
Sasa msikie Jerry Muro baada ya hapa. Utamtaka
Naam, ni moja kati ya makombe mazuri kati ya vikombe ambavyo vimewahi kutolewa katika mashindano mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Juma Mwambusi.
Naam.
Ake Jerry Muro hapa anatafakari maneno, akipigiwa simu na redio mbalimbali na akienda kwenye vituo vya runinga atazungumza ya namna gani.
Ya.
Usimpe kipaza sauti, atazungumza yote, hata yale ambayo hakupanga, yote ikiwa ni sehemu ya furaha.
Naam. Naam, bila shaka ni sehemu ya furaha na ni moja kati ya zile furaha na shamra shamra ambazo zinaendelea Young Africans. Bila shaka hivi sasa wapenzi na mashabiki wao wanaweza wakapita katika mitaa kadha wa kadha hadi katika makutano ya barabara ya Twiga na Jangwani, ambapo ndipo watakapoweza kwenda kulipeleka kombe hilo zuri kabisa kama ambavyo wewe mwenyewe unavyoweza kulishuhudia.
Wanasema ushindi una wababa wengi, kila mtu anataka kuwa karibu na lile kombe. Kwa hiyo utawaona mashabiki hapa wasogea angalau hata waliguse tu. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa na ndio raha yenyewe kwamba mimi nilikuwepo tarehe 25 ya mwezi wa 5 2016, siku ambayo ni siku ya Umoja wa Afrika, siku ambayo ulianzishwa Umoja wa Afrika kule ambayo makao makuu yako Ethiopia mwaka 1963.
Naam.
Sasa leo miaka mingi tu baadaye, zaidi ya miaka 50, miaka 53, tarehe kama hii inagongana na Yanga wanachukua ubingwa wa kombe la shirikisho msimu wa 2015 2016, uwanja wa Taifa, kombe likiwa linang'aa rangi za bluu na dhahabu vikiwa pale, jambo zuri kabisa.
Naam. Neno zuri kabisa tunaloweza kusema, huu ni mwaka wa Yanga ambao hauna ubishi wa aina yoyote ile. Wanaendelea kufurahia. Deogratias Munishi Dida yeye ndio ambaye anaongoza sasa kulikimbiza lile kombe, na bila shaka wapenzi na mashabiki wakiwa na shauku na hamu kubwa ya kuweza japo kuligusa tu,
Wakati linapita kule nje, nimeona kuna mtu mmoja ameliangalia ile kombe ile, alafu anatamani kama lingekuwa limekwenda sehemu nyingine, lakini ukweli hata kama hutaki ndio lipo Yanga sasa, ndio limeshaenda Yanga,
na inabidi nyinyi wengine mfanye subira kuweza kusubiri panapo majaliwa mwakani. Hii ni michuano ya kila mwaka na hivi ndivyo ambavyo imeanza mwaka huu kwa kushirikisha timu takriban 64 zikishirikisha timu za madaraja ya pili, ya la kwanza na hata timu za ligi kuu.
na ni kombe limepatikana baada ya kazi kubwa, na imepita katika hatua mbalimbali. Imecheza hatua ya raundi ya tatu inaitwa, akapigwa Friends Rangers 3-0, magoli Msuva mawili na Mateo Anton. Baadaye akapigwa JKT Mlale 2-1, magoli ya Paul Nonga na Tabani Kamusoko. Robo fainali akapigwa Ndanda uwanja wa Taifa 2-1, Paul Nonga na Kevin Yondani. Lakini baadaye nusu fainali akapigwa Coastal Union 2-1, pambano likavunjika, ikaonekana mashabiki waliingia uwanjani, pambano likavunjika. TFF ikaamua kwamba Yanga ndio washindi, wameingia fainali, wamepata ushindi wa pili kwa ukuu baada ya kumpiga Friends Rangers, wanamfunga Azam wa kimataifa mwenzake 3-1.
Utaona kabisa Jerry Muro amevua ile shati yake, sasa amevaa jezi ya Yanga. Lakini nyuma wale vijana wa scout wakiwa wapo wanaweka ulinzi madhubuti kulingana na mafunzo walioyapata.
Kwa hakika Najaribu kufikiri kama ungekuwa una ile unasema una kipimo kile kama cha x-ray ukaweza kupima kile ambacho anakifikiria Jerry Muro kichwani, bila shaka ungepata mambo, anatafakari maneno atakayokwenda kusema.
Naam,
Ungepata maneno mengi sana ambayo yako ndani ya fikra zake.
limetoka huku hadi kwenda upande mwingine sasa. Jeli anaweza akatoka nalo mpaka nje.
Manake wanasema ana maneno yale ya kukera wapinzani wake. Lakini ndio mambo ya mpira, ili mradi tu usitukane, kwa sababu kwenye mpira ukitukana watu wanaweza kuamua kuchukua hatua zingine.
Naam.
Alafu ukasema mimi nilikuwa nazungumza kimpira mpira tu, ili mradi tusitukane. Wewe sema kejeli zako, lakini usitukane.
Alafu kingine, huu mchezo hautaki hasira. Huu mchezo hautaki hasira, ni mchezo ambao mara nyingine unahitaji subira. Usipopata leo utapata mwakani. Basi shamra shamra zinaendelea hapa kiwanjani. Hii ndio kusema.